Wapinduru ya number one MC, Churchill Raw host. Show your love for the very talented MC Jesse. Oh, let's go. Wapinduru MC Jesse. Let's go. Let's go. 20, 20, 20, 20.
Shika. Check.
MC Jesse.
Kisumu. Hey.
MC Jesse.
Hey, hey.
What? Hey, what? Shakir. What? Hey, hey, hey.
Watu wa Kisumu vipi?
MC Jesse. Ah, yeah.
Kuja hapa Shakir. Inakaa wewe ndio unajua kutingiza vizuri. Twende kazi.
Let's go, let's go. Now, so
Tingiza hii hapa. Twende Nyadundo, twende kazi.
hey. Hey.
Aya!
Hey, hey, hey.
Aya! Aya!
Hey.
Watu wa Kisumu vipi?
MC Jesse.
Asanteni waheshimiwa Governor, thank you so much. Asante kutukaribisha hapa Kisumu. Deputy Governor, wewe wote. Welcome. Kweli. Hey, Mheshimiwa Shakir. Mambo. Nilikuwa nadhani niko peke yangu Kisumu. Hey. Jamachi. Hey. Hey. Hey, Jamachi. Jamachi Pierre Tindo. Hey. Wewe siko peke yangu. Haya, patia mwenzako high five. Kisumu, patia mwenzako high five. Mpatie high five. Nimesema high five. Ukiona ainui mkono hajanyoa nini? Makwapa, mwambie leta high five. Vipi? Hey, vipi hata wewe? Mpaka huku nimekuja Kisumu. Hey! Let me tell you, Kisumu is so beautiful. You need to appreciate yourselves. Jipigieni makofi. Kisumu ni kupoa. Kutoka airport, barabara ndio hiyo mpaka mkono moja iko first floor, ingine ground floor. Huku unaulizangu umekuja na ndege gani? Si ati ulikuja aje, ni ndege gani? Cause obvious lazima ikuwe ndege. Na kitu nimenotice hata mkiwa na hizo ndege kuna pikipiki mingi hapa. Nimekutana na zingine pale zinaenda matanga. Ni watu wako matanga mpaka huyu amebebwa ndiye amehaya hii pikipiki. Huyo ndiye analia hii mpaka pikipiki anakuja, wanakuja kutafuta customer hivi. Dron dron, ndio wale watu wa matanga twende. Dron dron dron, wakikaribia hii, mnaenda wapi hii? Mnaenda wapi hii? Hii, haya kupanda twende. Wanaenda wakilia hii. Hii Ochieng ametuacha hii. Amebeba mtu hii, Ochieng ameenda hii. Anaambiwa si Ochieng ni Owiti. Oh, okay. Owiti. Pikipiki mpaka mnaziondokea. Kajua we, alafu wacha nikwambie kuna kitu imenifurahisha na Kisumu. Hii. Nimekuja nimepata huku hawkers. Kwanza pale kwa roundabout ya pale sijui Jomo Kenyatta hapo. Badala mnahokiwa amuuziwi switi, sijui nini nyingine watu wanahoka avocado, sijui nini. Nyinyi hamhokiwi hizo, mnauziwa vitabu. Nimeona soko ya vitabu. Jamani. Kujia kitabu bwana. Niko na moja, nikamuuliza vitabu gani? Iko anthropology, botanical. Not just books, science books. Hii Kisumu bwana. Na sasa kuna mahali imenifurahisha zaidi. Nimekuja nikafika town, nikakutana na wasichana wa Kisumu. Kunao nilikutana nao mpaka nikajiambia, nikaambia Churchill, Churchill, tunafanyanga nini Nairobi? Wasichana wanapita mpaka una feel yes. Unajua huko Nairobi tumezoea wale wanatembea na zote ni fake.
Eyebrows ni fake. Na unajua wa Nairobi unaekanga eyebrows zingine unaweza zisikia ziko nyuma yako. Msichana amesimama nyuma yako na wewe uko mbele. Ameweka hizi fake. Akiblink unasikia. Akiblink unasikia nyuma yako. Mpaka tunaangalia na nyuma unasikia unaniangalia nini? Lakini Kisumu kuna vitu zingine zinalia na sio macho. Haki wasichana wanatembea unasikia tu usha, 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 usha. Hey! We. Nakwambia kuna ile wimbo ya Sauti Sol, unaijua ile ya sura yako mzuri mama, unaijua hiyo? Wacha nikwambie hii wimbo watu wakiimba wanaimbanga hivi, alafu kuna mahali inafikanga mnaanza kutana hivi. Si nangojea hapo mahali pa kutana. Endelea. Mama. Alafu watu wanaanza kutana, si ndio? Moyo wangu ni mepesi. Sasa ilichezwa hapa Kisumu. Wewe wacha ifike mahali pa kuzunguka. Ni mepesi.
Umenikalia chapati, nafanya vituko kama
Alafu kila mtu tan Sauti Sol wakaanza kila mtu tan mzuri. Wakianani wasichana wa Kisumu walienda hivi round. Vile wamejaza, by the time wanaenda round kabisa wimbo imeisha. Kisumu, you are blessed. So if you're sitting next to a beautiful lady from Kisumu, mwambie unakaa poa. Na kama hakai poa mwambie jikaze. Na if you're sitting next to a man from Kisumu City, mwanaume kamili, mwanaume ako na vitu yake, mali yake peke yake, hajaomba, gari ni yake, pesa ni yake, mwambie asanti ndugu kunilipia ticket. Wanaume wa Kisumu. But now, ladies and gentlemen, I want to welcome you to Churchill Raw, the show that brings you all the wonderful comedians all the way from Kisumu City. Let's put hands together for Churchill Raw.
Ladies and gentlemen, one of the top comedians from Kisumu City. Put your hands together for Aboksan Aila.
Mama ni chumu mama, wachie walobana, hao chanya sisi chanya, hatuwezi kukutana. Kitandani usishuke, zima taa mwaya, wakikupandisha washushe, wasiona haya.
DJ, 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 DJ. Ah! Give it up for our dancers. Oh, before you continue, just do me one favor, please. Turn around to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, I love you by force. But the problem, you are sitting next to a man, you telling a fellow man, I love you by force. What is your intention? Hata wewe. Ah. But this imesaidia wale maboys wamekuja lakini ulimi yao ni nzito. Umekaa na dem, umeshindwa kuongea hata kumwomba namba. You need to pay me for that. Now, I love Kisumu by force. Whether you like it or not, I love Kisumu. Ama vipi Kisumu? One thing I like about Kisumu, Onyango akibarikiwa na kitu, ama people from Nyanza when they are blessed with something, lazima dunia mzima ijue. Onyango akibarikiwa na gari 4x4 Prado Trooper, sticker nyaneka nyuma ya gari, unasikia I'm serving a living God. Wacha barikiwe na Benz. Sticker nyaneka, touch not the Lord's anointed, do nothing to harm my prophet. Shida inakujanga kwa Probox. We are all equal before God. Vitz! Hiyo ndio shida kubwa. God love little children, I'm proud to be one. Shida inakuja kwa watu wa Peng. Kama unajua ulikuja na Peng, I salute you. Amen. Na umenipa VIP.
Alofutango. I love you by force. Kuna wale wanabarikiwa na taxi mzee yenye ukiingia umekaa kiti imeshakuchuna nyuma, unasikia, ukiangalia juu, relax, God is in control. And you know, one thing I like about Kisumu, in this world, there are always three type of people. How many type of people? Kuna ule mtu mwenye huwa ako na pesa, kuna mtu mwenye leo ndo amepata pesa, na kuna mtu mwenye huwa hana pesa. A rich guy kama nyiwe wenye mmekaa VIP, akienda hoteli, akiingia kwa hoteli, very simple, hana haraka. Ako na etiquette. The next thing waiter anakuja anambia, "Hi, tafadhali, can you help me with a bottle of Jameson please?" Analetewa. Mwenye leo amepata pesa, moso anakuanga watu wa sport pesa, watu wa loto, mcheza. Yaani leo anaingia utajua tu ni first time yake. Sam. Wapi waiter? Patia mimi Jameson. Jaberi mabango. Kok. Patie kok madiaba crate moja ako na mkate kwa baga atakula. Very arrogant. Lakini mwenye ana pesa, even the way they will come, utajua huyu mtu ana pesa. Entry point yake ni ile. Always humble. Habari boss. Uko na Jameson? Niko na Jameson. Nisaidie 1 liter. No, hatuna 1 liter. 1 liter ni 2500. Alafu napata naambiwa eti 1 liter ni 2000, 2500. Uko na Tusker, Tusker. Si zote chupa zinafanana ni ya green. Tusker ni how much? 350. Uko na Sprite, Sprite. Sprite. Ni how much? 150. Nisaidie ice cube tunyonye na mrembo. Thank you so much. I love you by force. It's me, your boy, Aboksan.
This Thursday, live at the Carnivore, it is a checkathon like no other at Churchill Show live recording, hosted by Churchill, featuring all your favorite comedians. To get your advance ticket, dial *229*29#. Churchill Show live recording, every Thursday at Carnivore, Nairobi.
Put your hands together for the Smart Joker!
Tumetoka. Twende. Twende wote. Tuko. Hata huko nyuma twende. Tuko. Tuko. TJ, nilidhani ulikuwa huko. Napenda kusumbua kama mkia ya paka. Sasa confirm kama mwenye ako karibu yako ni mutu. For those who can't understand Kiswahili, confirm whether something that is next to you is tangible. Have you confirmed? Pana, huyo ni mwanaume, fuka. Fuka pota mpaka hapo. Nimetembea huku Kisumu, nimesurvey. Yani you are awesome. Hata kama sijui awesome inamaanisha nini. Yani munapenda amani. Jipigieni makofi. Mtu akisema kitu kizuri kwenu muna clap hands for yourself, si ndio? Munapenda amani sana.
Kwanza akiimba hiyo wimbo ya wewe ni kiboko yangu, ni kiboko yangu. Huko Kisumu ni kama kwangu. Sina shida. Mpaka nikiponga na mtu na change tu naingia kwa kichaka. Yaani naingia kwa Kijaluo naanza kuongea. Nimetembea huko nilikuwa sijui milimani. Tukapita njia ingine ma potholes, mashimo shimo. Unaingia unatoka, unaingia unatoka. Ai, mpaka nikasimamisha gari nikakanyaga breki nikauliza mtu mwenye alikuwa anapita karibu. Wewe, huku ni kwa mapapi milimani. Kwa nini njia inakaa hivi? Huyu jamaa akanigeukia akaniambia, smart joke. Stop joking. We don't use this road. We have our highway. We fly. Sasa kuna siku nilipata wera job kazi, eh? Nilipata kazi. Niliangukia kazi ya garbage collection. Sasa nikarudi kwa nyumba, nimefurahi. Yaani nyanzi za kale ni bweka nyula za makako. Kuingia hapo nikaambia Timonjoro, nikampea. Nikamwambia Timonjoro kamatako. Na yeye akanijibu, nikamwambia nimeangukia kazi. Nimeangukia kazi ya? Nikamwambia nimeangukia kazi ya garbage collection. Na yeye akaniambia sasa kama umeangukia garbage collection, wacha mimi nitafute unga sababu mboga tuko nayo tayari. Alafu huko Nyanza, huko Kisumu peke yake ndio penye nimekutana tu na msichana amesoma tu kuanzia class 1 mpaka class 8. Hajaenda kozi yoyote. Lakini na mwenye nilikutana naye tafadhali tatu. Sota ndio inakufanya hivi na ukikunywa pombe je. Si utatembea hapa ndete wewe. Halafu hata hana meno yote. Huyu hata umwambie aseme neno tete fulani, atasema vitu zingine ati dede fulani. Huku ndio nimekutana tu na msichana mmoja peke yake amesoma tu kuanzia class 1 mpaka 8. Hajaenda kozi yoyote. Lakini namuongelesha na ananiambia tu of course. Of course yes. Alafu kuna watu huku, watu wamesoma. People are learned so much except hiyo term peke yake. Mtu mzima tu, mtu ako na bibi kwa nyumba, ako na watoi, watoi ni watoto. Amesomea cert, yani certificate. Amesomea diploma. Lakini huyo mtu na akili yake yoyote anaandika neno ukali na small letter U. Kwani nyinyi hamjui proper nouns? Heshimu vitu za watu. Na usiwahi interrupt Mluya kama ako kwa meeting. Sawa? Mluya kama ako kwa meeting, agenda ni ukali. Sawa? AOP Mboka. I am the sweet choking, smooth, smiling, smart choker.
Wanyaboro, wanyaboro, wanyaboro. Wanyaboro, wanyaboro, wanyaboro.
Situonane.
Wanyaboro, wanyaboro, wanyaboro. But the donkey.
Jambo. Jambo Kisumu. Acha nikunywe na chai sa. Aya, chibambe. Kisumu ndo mahali nimefika, nikafeel hata mimi niko nyumbani. Watu wa Nairobi wananifanyanga nikuwe inferior. Kumbe ni kuna mahali naweza enda nipate watu ni weusi kama mimi. Unajua watu wanasemanga black is beauty, lakini pia it is a life saver. Ile enzi watu walikuwa wasichana wanatolewa nguo fupi Nairobi. Wasichana weusi wako wanatolewa. John Oma walikuwa wanatoa nguo wanafikiria wamevaa stocking. Na hakuna. Na hakuna. Lakini watu wa Kisumu mko na bahati, hamjakuwa nasikia lion. Nyinyi mliona lions zilikuwa zinapotea Nairobi? Yaani lions zinapotea na inaishi kwa game park ni kubwa. Na imagine ingekuwa inaenda shule kama ile enzi yetu sisi unafungiwa mahali. Sasa nika imagine wanyama wangekuwa na shule yao. Inaitwa Impala School for the Wild. Moto. Kutoroka ni kwa muda tu. Kwanza walimu wangekuwa na time ngumu sana juu chameleon ingekuwa inaenda shule yoyote juu inaweza change uniform. Alafu sasa hiyo headmaster huyo shule ni Gazelle amekasirika. Anaingia class anasema, "Ah ah, who are those making noise? Give me the name of the noise makers." Na ni Gazelle. Watu wenye wako kwa noise maker ni lion, leopard na tiger. Hata uwezi wapunish, unaambia tu unatuma fisi awaambie waende waoshe choo. Babangu kitambo alikuwa anafanyanga kazi Kisumu. So kumbe alikuwa ameinteract na watu wa Kisumu ni wamesoma maprofesa na madaktari. Akakuja nyumbani akaniambia, "Ya Chemutai, nataka uimprove kwa English yako ndio ukuwe at least spokeswoman wa village yetu." So akaniachia gazeti na akaenda. Akaniambia nataka ukikuja uniambie kitu umesoma, at least soma gazeti ndio improve English. Venye alienda mimi sikusoma. Jioni akakuja, akaniuliza, "Chemutai, ulisoma gazeti?" Nikamwambia eh. Akaniambia niambie hiyo gazeti ilikuwa inasema nini, mimi sikusoma. Nikaamua kumwambia story ya wimbo. Sasa baba, hii gazeti inasema nilikuwa na mchumba wangu alipatika kwenda ng'ambo chuo kikuu kwenda kusoma. Baada ya miaka 5 kumbe hata anachua wimbo akanimalizia. Oh, akakuja na mtoto wa Japanese. The first time shule imefunguliwa bila strike. Na ni kwa sababu Sosio ameoa. Na nika realize kitu moja, kweli men cannot multitask. Eh? Hawezi shikilia mapenzi na strike at the same time. Aya, asanteni.
Awubadla ubushaba bayekeni bo, awubadla imali yabo yekeni bo, awubadla imali yabo bayekeni bo, bayekeni